Jamani, Kamwene, naona niwasalimia wananchi wangu wa jimbo la Iringa, lakini na mkoa mzima wa Iringa. Kamwene siku hizi imekuwa maarufu. Kwanza naitwa Jessica Msambatavangu, mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Nitamani tu kuwasalimia wana Iringa mjini ya kwamba tupo na kazi zinaendelea na tunaendelea kushukuru serikali. Kuna kazi nyingi ambazo zinaendelea katika kata zetu. Kwa hiyo ni wito wangu tu kuwaomba waheshimiwa viongozi wa kazi za kata, na maana wenye viti wetu wa mitaa, watendaji wetu wa mitaa, mheshimiwa diwani kwenye kata, lakini pia na watendaji wetu wa kata, tunawaomba sana, tunawategemea sana kuendeleza hizo kazi ambazo tumezianzisha mbalimbali, hasa za ujenzi wa madarasa. Ifahamike kwamba sasa hivi hii bachi ya darasa saba waliotoka ni wengi na ndio wale wa kwanza kuandikishwa wakati mfumo wa elimu bure unaanza. Kwa hiyo ni wengi sana. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwamba imeona ichukue jukumu yenyewe kutujengea madarasa. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano wenu mitaani kule kwenye kata zetu, kwenye shule. Tunaomba sana wananchi ushirikiano wenu. Sio shule tena inajengwa, darasa linajengwa, wewe ndio unatafuta mbinu za kuongea na mafundi tena uibe nondo, uibe simenti, utakuwa unatukwamisha sana. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba madarasa yote yamekamilika mpaka tarehe 15 Disemba. Kwa hiyo tuwaombe mafundi wetu, tuwaombe wananchi kwa ujumla, tuwaombe watendaji wasimamie hili zoezi ili madarasa yakamilike mpaka tarehe 15. Tunapofanya selection ya watoto wetu, na tujue kabisa kwamba Iringa tumefanya vizuri sana, hasa manispaa ya Iringa tunaongoza kimkoa kama wilaya ambayo imefaulisha sana. Kwa hiyo tuna watoto wengi waliofaulu kwa asilimia kubwa sana darasa la saba. Lakini pia kitaifa mkoa wa Iringa ni wa pili kitaifa. Kwa hiyo tumefaulisha sana. Kwa wale watoto wote lazima Januari tunapofungua shule waende wakaanze shule. Kwa hiyo niwaombe sana ushirikiano, tuhakikishe kwamba tunamalizia madarasa, na niombe kwenye swala la madarasa, maelekezo yamekwisha kutolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba hakuna michango yoyote wananchi wanatakiwa wasumbuliwe kwenye madarasa. Tuelewane vizuri. Inawezekana katika shule mmeanzisha uzio, katika shule mlikuwa na project yenu ya kujenga choo, katika shule mlikuwa mna project nyingine yote inayoendelea kujenga viwanja, kule kunaendelea kama kawaida, tunaweza tukaendelea kuchangia. Lakini kwenye haya madarasa Mheshimiwa Rais hataki mchango wowote, anataka tumalize madarasa haya kwa fedha ambayo tumeletewa. Na sisi tumeletewa karibu milioni 900 ambazo tutazitumia maanake kwenye shule zetu za sekondari na kwenye shule za msingi pia milioni 200 karibu na kidogo. Kwa hiyo niwaombe sana hizi milioni 660 ambazo tunakwenda kujenga madarasa ya shule za sekondari zitumike vizuri, lakini tuonyeshe ushirikiano tumalize madarasa yetu.